Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tantahi fi hadhihi al-hufra, yatamalizika katika hili shimo. Kullu al-amani wal amali, matamanio yako yote na matarajio yako yote. Wakati umewekwa kwenye shimo la kaburi, yale ambayo uliyokuwa ukiyatamani kuyafanya katika dunia yamekoma hapo. Yale ambayo ulikuwa ukiyatarajia katika dunia yamekomea hapo, ikiwa umewekwa kwenye kaburi. Watanqatu fiha kullu almawaidu wal ashghal, na zitakatika ahadi zote na kazi zako zote ulizokuwa ukizifanya duniani. Zile ahadi ambazo umeahidi watu zimeishia hapo. Zile ahadi ambazo walizokuahidi watu zimeishia hapo. Zile kazi ambazo walikuwa ukizifanya zimeishia hapo baada ya kuwekwa kwenye kaburi. Faha huwa alyawma fi hayatin jadida, ukitahamaki leo uko katika maisha yaliyokuwa mapya. Fi sinina tawila, katika miaka ambayo ni mirefu utakuwa ndani ya kaburi kama lile. Salil ghaniya aina dhahaba ghinahu, muulize tajiri utajiri wake umekwenda wapi. Yule ambaye aliyekuwa akimiliki majumba, yule ambaye alikuwa akimiliki makampuni, yule ambaye alikuwa akimiliki biashara tofauti tofauti, muulizeni leo utajiri wake uko wapi? Isipokuwa yule tajiri ambaye wakati akiwa hai aliweza kuitumia mali yake katika kumridhisha Allah jalla fi'ula. Tajiri wa aina hii baada ya kufa kwake amali itakuwa bado zinaendelea, thawabu zinakuwa zinamfikia akiwa ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Sadakatin jariyatin, jambo la kwanza ni sadaka ambayo kwamba yenye kuendelea. Tajiri yule ikiwa mathalan aliweza kuchimba visima, aliweza kujenga nyumba za mayatima, aliweza kujenga misikiti, aliweza kujenga madaris, huyu baada ya kuondoka kwake duniani thawabu zitakuwa bado zinamfikia tajiri kama yule. Lakini ikiwa hakuyakumbuka wakati wa uhai wake, ina maana baada ya kufa kwake moja kwa moja utajiri wake itakuwa umeishia hapo. Utajiri wake itakuwa ni watu wengine ambao wanafurahia utajiri huo. Salil ghaniya aina dhahaba ghinah, muulize yule ambaye kwamba ni tajiri utajiri wake uko wapi. Wasalil faqira, na muulize yule ambaye ni fukara, yule ambaye ni maskini, hal intahatil ma'satu, je, baada ya kufa kwake matatizo na shida na tabu zilimuondokea? Wallahi hakuna fukara mkubwa mbele ya Allah kama yule ambaye kwamba ndani ya dunia alikuwa ni fakiri, ndani ya dunia alikuwa ni maskini, na baada ya kuondoka katika dunia mbele ya Allah anakwenda kuwa ni afqarun nas, ambaye ni fakiri zaidi katika watu. Kama ni fukara katika hii dunia, Allah amekunyima mali, Allah amekunyima uwezo, basi jitahidi kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, jitahidi kufanya amali ambazo zitakwenda kukusaidia mbele ya Allah jalla fi'ula. Ukiwa umeondoka fukara duniani, wallahi unakwenda mbele ya Allah ukiwa wewe ni aghna nnas, wewe ukiwa ni tajiri. Kwa sababu gani? Kwa yale mazuri ambayo uliyoyafanya katika dunia hii. Wasalil maridha, muulize na mgonjwa naye, hal inqata'atil mu'anat, je, yale maumivu yake yamemalizika baada ya kuondoka kwake kwenye dunia? Wasalil mahzuna, muulize mtu naye pia vile vile mwenye huzuni, aina huznuhu, iko wapi huzuni yake? Alladhi a'yahu, ambayo iliyokuwa ikimtatiza na kumsumbua katika dunia.